Habari, naitwa Josephina Onesmo, nafanya kazi na TYC katika mradi wa Boresha Maisha ya Vijana ambao unatekelezwa katika mikoa minne ikiwemo mkoa wa Iringa. Na siku ya leo tupo mkoani Iringa tukiwa na vikundi vya vijana wakulima ambao wamepata fursa ya kwenda kutembelea shamba la mkulima wilayani Mufindi kwa lengo la kujifunza juu ya mnyororo wa thamani katika kilimo, ambapo wamepata fursa ya kuweza kujifunza juu ya kilimo cha maharage lakini pia kilimo cha maparachichi.
Kwa majina naitwa Elai Mbwale, ni mwenyeji wa kijiji cha Muimbi, natoka kwenye chama cha ushirika Kidugala Muimbi AMCOS. Sisi tunalima mazao tofauti tofauti, tunalima mahindi, tunalima viazi mviringo, lakini pia tunalima maharage kama mnavyoyaona hivi. Kwa hiyo hapa ndo shambani. Karibuni sana ndugu zangu. Kwa hiyo haya mnayoyaona haya ni maharage haya. Tumepanda nafikiri mpaka sasa hivi haya yana wiki 3. Hapa mnavyoyaona yana wiki 3. Kwa hiyo kuna hatua moja tu ambayo tunategemea tuanze kuifanya sasa hivi ya kuja kung'olea kutoa haya matakataka mnayoyaona machache haya. Nataka niwaambie tu vijana kwamba mali kweli ipo shambani.
Kwa jina naitwa Mrs. Mwinga, nilikuwa mfanyabiashara wa mirunda, lakini baada ya kuona changamoto ya mirunda nikaingia kwenye mahindi na nikafanya biashara pia ya maharage. Kwa hiyo nikaona kuna changamoto nyingi, usafirishe mzigo kutoka hapa upeleke Dar es Salaam, lakini pia hata umri wangu sasa unatakiwa nipumzike. Kwa hiyo nikaamua kujikita kwenye kilimo. Kwa hiyo kilimo, baada ya kuanza kutafuta mashamba, lakini nikaona nisilime tu mahindi, nikaona hata parachichi pia ninaweza nikafanya. Basi tukajadili na mzee ambaye ni mume wangu Mwinga, tukaona ngoja tutafute mashamba. Baada ya kutafuta mashamba kwa wenyeji ndio tukafika hapa. Kufika hapa tulisafisha shamba letu kwa kutumia greda, lakini baadaye tukaona sisi sio wataalamu wa kupanda miche hii ya parachichi. Tukamtafuta mtu mmoja anaitwa Mwalimu Felista Mbwile, ndiye aliyechukua tenda kupanda hili shamba na ndiye aliwatika ye mwenyewe miche na ndiye aliyekuja kupanda. Lakini niwaambie, sio lazima ukaanza na shamba kubwa. Unaweza ukaanza na miche 10 hata miche 20, au ukaanza na eka 1 au na nusu eka, kwa sababu unaweza ukaanza na eka 2, eka 3, uwezo wako ukawa ni mdogo. Parachichi inakula sana maji na mbolea.
Kwa jina naitwa Teresia Robert Ngubi, nimetoka kundi cha Pakazi, kata ya Igole, kijiji cha Igole, wilaya ya Mufindi. Nimekuja katika kujifunza kilimo cha mahindi, maharage pamoja kujifunza masuala ya parachichi. Nalima lakini nalima kwa kiasi sio sawa na kilimo nilichokuja kukiona huko. Kwa hiyo kwa siku ya leo nimejifunza kwamba ulimaji wa maharage ni mzuri sana na wenzetu wanafanikiwa. Kwa hiyo kulingana na nilivyoangalia elimu kuanzia upandaji, uandaaji shamba, upandaji, uvunaji, nimejifunza pakubwa. Naamini kwa kiasi hiki ambacho wenzetu wanakuja kufanikiwa huku, na mimi naenda kubadilika na kufanya vile wenzetu wanapofanya huku.
Lengo la mradi wa Boresha Maisha ya Vijana ni kuweza kuvijengea uwezo vikundi vya vijana wajasiriamali pamoja na wakulima katika mikoa minne ikiwemo mkoa wa Iringa, ili waweze kuwa na mifumo bora ya uendeshaji katika vikundi vyao, lakini pia waweze kukua kutoka katika level ambayo wako nayo sasa hivi kuweza kufikia malengo ya juu zaidi. Vile vile kuweza kuwashawishi kujiunga katika vikundi vya kuweka na kukopa na vyama vya SACCOS kwa ajili ya kuongeza pato na mtaji katika vikundi vyao.